Cheza hizo ni accurate pass, lakini amefanya ball blocks with interception ili zilikuwa 14 kwenye miguu yake ya kulia na ya kushoto ambako eneo kwa anacheza, lakini angalia ambapo amepiga inner front pass zaidi ya 7 kwenye eneo la juu ambalo limepelekea uhai na hatimaye kupata ushindi leo.
Jukwaani
Lilikataliwa kwako wewe unalichambua vipi?
Lile ni goli la wazi, isipokuwa refari amewasaidia, amekuwa sehemu ya mchezo na sisi tumekasirika. Sio kawaida yetu kufuzu makundi kwa goli 3. Sisi watu tunafuzu magoli 6. Aishapigwa Jwaneng Galaxy. Mbona kaka, mbona mchecheto kaka? Wao umetumwa na Yanga wewe, sio bure. Aishapigwa leo hapa klabu bao 7. Washapigwa wakubwa wengi Afrika bao kibao. Leo tumeshangaa kabisa kufunga kwa bao 3, tumehuzunika.
Elie Mpanzu ameonekana jukwaani.
Niliwaambia juzi kaka, niliwaambia juzi kwamba tumemsajili Mpanzu miaka 3.
Nimeona nimeona
Kuna watu walimtukana kwenye account, walimtukana sana Instagram pale. Ukiingia Instagram Dr. Mohamed Hamisi pale, ukinifollow pale utaona nilipost wiki iliyopita nikasema Elie Mpanzu tumempa miaka 3 kutumikia Simba kwa dola 270,000, zaidi ya milioni 700 hivi tumempa, na mshahara wa dola 15,000 kwa mwezi. Na nikamwambia leo atakuwa jukwaa kuu akiitazama timu yake pendwa kushangilia. Huyu hapa Kielele alikuwa mtu wa kwanza huyu kukataa, huyu hapa. Leo umemuona Elie Mpanzu, umemuona pale, hujamuona? Umemuona, hujamuona? Yule pale Elie Mpanzu ameonyesha pale na ameshangilia, ameshambulia, amesalimia mashabiki na tumempigia wote makofi na video zipo za ushahidi. Wewe una vipi?
Dokta, unaonekana tunasema kama pressure iko juu, ni temper iko juu sana.
Hizi ni furaha.
Ndio, kwa
raha zangu. Hizi ni furaha wao kuingia. Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema hii ilikuwa inafaa, ina deserve kuwa finali ya CAF Champions League. Wewe uogope. Rais wa CAF mwana mpira wake amesema hii ndio inafaa kuwa finali ya CAF Champions League. Wewe uogope.
Hii nini yani?
Mchezo leo wana vipi? Huyu yuko wapi? Huyu yuko wapi? Umetumwa nini? Mchezo leo Simba dhidi ya Al Tripoli ina deserve kuwa finali ya CAF Champions League hii. Marais wote wa mpira duniani wamesema hivyo. Ni nani sio pressure? Dr. Mohamed Hamisi.
Kibu Denis pia amekuwa ni mchezaji
Wow, Kibu Denis leo alikuwa mchezoni leo. Leo mpira ulikuwa ni wa kwake. Leo gari limewaka Kibu Denis. Yule Kibu wetu ndio leo. Angalia alivyokuwa dribble, anapiga chenga, anakaba, anarudi kuzuia kwenye eneo lake natural position. Anafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la kushoto. Anatumia inner half space leo. Ilikuwa balaa. Kuna tactical master class kuna football science. Kuna kitu kimoja kinaitwa inner half space, unakijua?
Mmekwenda hatua ya makundi sasa.
Ina half space.
Inner half space unakijua?
Mmekwenda hatua ya makundi sasa, tuambie mko tayari kukutana na mpinzani yoyote?
Sisi watu tuchagui timu.
Timu ngumu ndio hiyo hapo.
Si hii ndio kwa timu ngumu. Hao wengine wote mdebwedo.
Miongoni mwa timu ambazo nazo zimekwisha tangulia hatua ya makundi tutajie chache.
Kuzungusha?
Miongoni mwa timu ambazo zimekwisha tangulia hatua ya makundi ambazo zimeungana sasa na Simba Sports. Waliopo huko.
ASEC Mimosas ameshatangulia tayari.
Sawa.
ASEC Mimosas.
Nakukumbusha Zamalek yumo.
Zamalek pia ameshaenda.
Yumo.
Umeelewa? Hao ndio tayari wameshaondoka moja kwa moja. Kwa hao wengine wasubiri mechi za leo na kesho waweze kuvuka.
Hao pia ni majiant hao.
Kaka, hapa alishakufa bingwa mara 15 barani Afrika kwa ubora National Ahly. Alishakufa hapa. Alishakufa RS Berkane hapa. Orlando Pirates alishakufa hapa. Alishapigwa Kaizer Chiefs bao 3 hapa usiku wa manane. AS Vita bao 4 alishapigwa. Alishapigwa Jwaneng Galaxy bao 6. Alishapigwa Royal bao 7. Wydad bao 3. Semusa hiyo. Yoyote anakuja hapa saizi yetu tunamnyoa.
Kwa kumalizia sasa, kipi ambacho mashabiki wa Simba hawajasikia kutoka kwako ambacho labda sisi tumekisahau kukizungumza?
Kulia Elie Mpanzu, kushoto Joshua Mutale, juu kiungo ya makumi Faisal Abdallah Toto, nyuma yake anacheza Kaka umetumwa wewe leo.
Diba. Tuanzie mwanzo, anza mwanzo. Unasema kulia?
Wewe umetumwa.
Kulia?
Nimekwambia kulia Elie Mpanzu, kushoto Joshua Mutale, nyuma yake Diba Fernando Mavambo akipea na Yusuf Kagoma. Intactness kiungo mkabaji huyo. Juu kabisa mchezaji wa mbele anacheza Leonel Ateba, nyuma yake akicheza Faisal Sufi Tanzanite huyo, Finance huyo.
Mtu atakufa nani?
Na kwa taarifa yako na Kizumbi tayari.
Amunike, dakika 90 za mnyama Simba Sports zimemalizika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mnyama huyo makundi kwa ushindi mnono. Tupe kwa uchache tathmini ya namna ambavyo umetazama game ya hii leo.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, Simba tumeweza kufuzu na kuingia hatua ya makundi. Wachezaji wetu wanaweza kujituma kucheza mpira mzuri sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu pia Utimamu ambao walikuwa nao wachezaji pamoja na mbinu walizokuwa nazo Fadlu Davids. Tuliweza kupata goli la kusawazisha, tukalevel scoreboard ikawa 1-1. Baadaye tukaongeza goli la pili kipindi cha kwanza ikawa 2-1. Mapumziko nikawaambia watu tunataka kuongeza goli lingine tutakuwa na 3-1. Watu wengi hawakuniamini. Alivyokuja kufanya mwalimu akamtoa Kibu Dennis, akaingiza kina Fabrice Ngoma kwenda kuziba katikati, akamuingiza Barua. Ndio maana mpira wakacheza kwa kukabia chini kwenye low line. Akauchukua beki Kramo Shamo, akapiga pasi ndefu na pinpoint pass, akachukua Ateba, akapiga kimo cha mbuzi, akachana kwenye pembe, goli la tatu. 3-1, 3-1, 3-1. Simba tunaingia hatua makundi, tunachukua hela za kafu. Sifa na pongezi zote ni kwa Mo Dewji na viongozi wenzake kumleta Elia Mpanzu. Tunaenda hatua makundi, timu ngumu kule ni Zamalek. Na imani Simba tunaenda finali. Kabla ya jana asubuhi, wa mara juzi jioni, niliwaambia itakuwa 3-1. Na tulijitahidi kama kamati kufuta goli moja, ilishindikana mpaka leo saa 10 alfajiri. Kwa hiyo tuliona kwamba kama watafunga wao, sisi wakianza kufunga sisi tuna mimina ya kutosha.
Performance ya Leonel Ateba licha kuwa goli lake la pili limeweza kukataliwa, unaizungumzia vipi kwenye siku ya hii leo? Moja kati ya mchezaji aliyekuja dakika za jioni kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini anaonyesha nini sababu ya yeye kuwepo Simba?
Leonel Ateba ni complete striker, anacheza 10, anacheza 9, anacheza 7, anacheza 11. Inahitajika namba 10 ambaye ni versatile player ambaye anaweza kumlisha pasi za mwisho ili Ateba aweze kuiandikia Simba magoli mengi zaidi. Kabla hajaja nilipopata tesi zake kufuatilia nikaona alitoka Kameruni mechi 40 na goli 48. Nikaona huko alikotoka mechi 11 assist 10, mechi 3 assist 4 goli 1. Kwa nikajua akija Simba tena kupata msaada wa magoli mengi na assist nyingi. Niwapongeze uongozi, niwapongeze benchi la ufundi, niwapongeze wachezaji. Tumeingia hatua makundi kwa kishindo.
Ugumu ulikuwa wapi ardhi ya ugenini kiasi cha Simba kuweza kumaliza shughuli yake kwa yeye kuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ndio tafsiri yenyewe ya ukubwa na mkubwa anamalizia michezo yake nyumbani, au kuna la ziada ambalo Simba Sports wamelifanyia marekebisho na wameweza kuondoka na ushindi mnono?
Ndio. Ugumu wa mchezo ugenini ulikuwa kwa mchezaji mmoja ambaye anayeshindwa kufikiria kwa haraka haraka, anaitwa Joshua Mutale. Joshua Mutale atakuwa kabla hajapokea pasi au ashafikiria atapiga pasi wapi. Kwa hiyo akipokea mpira anakaa sekunde 2 bila kuchukua maamuzi sahihi. Ndio maana tulichelewa kuchukua pointi 3, kuchukua magoli tukiwa ugenini. Lakini awali na yote kwa yote, nashukuru Mungu tumeshinda, tumeingia hatua makundi.